Security of the job.
Moving on, leaders from the Global Union of Peace and Development are urging politicians to stop inflammatory rhetoric and preach peace. They're concerned about the violence that erupted during the by-election campaigns, warning it could escalate if not addressed quickly. The leaders also offered to work with the president and other leaders to ensure national peace and unity is achieved.
Tungetaka amani na hata pia to the opposition tunatangaza amani. Wacha hata kama ni maneno ya kampeni, wacha kusikue na furugu, kusikue na vita, ni sababu tuko na uhuru kila mtu yeyote kuendelesha na hata kwenda kutangaza, kuendeleza kuuza sera zake na amani bila furugu, bila vita.
Bila amani hakuna kitu kitafanyika. Hata mtu akiwa mchungaji kama ana amani, ndoa haiwezi kuwa vizuri. Ndio maana tunaomba Wakenya wote, Waafrika wote, mahali popote mlipo, maandamano sio suluhisho. Cha muhimu ni watu kusikilizana.
We want now to come together from county to county, from constituency to constituency, from ward to ward, from bottom up. I think this is the real true bottom up, whereby we start from the lowest common mwananchi. We want to actually discard and do away with the dirty politics that are bringing conflicts within the Kenyan people.
Now, a new